Na unaendelea kutazama taarifa za Sema na Citizen. Karibu tena. Wakulima wadogo kutoka familia 500 zilizoathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Migori wanatazamiwa kunufaika kutokana na mpango wa kuwawezesha kiuchumi kutoka kwa shirika la chakula ulimwenguni FAO. Waziri wa kilimo na mifugo na vilevile kabisa uvuvi katika kaunti ya Migori, Lucas Musenda, amesema kuwa mpango huo utakaoendeshwa kwa muda wa miezi 2 unalenga wakulima wasiojiweza ambao ni pamoja na wajane na watu wenye ulemavu. Musenda alisema kuwa wakulima waliotambuliwa watapewa pembejeo ambazo ni pamoja na mbolea na mbegu za jumla ya shilingi 9,100 kila mmoja. Alisema baadhi ya wakulima pia watapewa kazi ya kuondoa maji katika mashamba yao na kulipwa.
That are earmarked or are at high risk of the El Nino phenomenon, particularly in the farming areas. We will be able to shortly decide or define exactly which wards this will be implemented.
We are going to identify the areas based on their experts. They've been monitoring the floods and they know the areas that are severely affected. So those are the areas that we are going to target. And then we are targeting vulnerable communities. These are people who've been affected by floods and the crops have been washed away. So it's a way of just restoring their livelihoods.
Na tukisalia katika sekta ya kilimo.